Mimi wanga naongea facts. Na wanga natetea watu wa chini. Na mimi ni mzee. Mimi nataka kuambia Wakenya wote kwa jumla. Kama mtu ameshawahi enda kwa economics Kenya hii kuna wanaitwa special economics Kenya ni Saitoti na Muthaura peke yake. Lakini hawa makarakaria wengine they does not know anything. Marginal propensity to consume and marginal propensity to save. Hakuna Kenya hii hapa hata kabisa. Nikuuliza mtu wa Kenya wote kwa jumla, each and everybody, each and you, do you know your marginal propensity to save?
No.
And do you know your marginal propensity to consume?
No.
You does not know. Even Ruto nikikuuliza sasa hivi Ruto, hata Wetangula, hata huyu Kalonzo, hata Raila. Raila does not know his marginal propensity to consume and marginal propensity to save.
Yes.
Hiyo ndio inatuleta nyuma. Kibaki peke yake na Saitoti na Muthaura ndio walijua hiyo maneno mawili nawaambia ndio inaua Kenya.
And you.
Marginal propensity to save and marginal propensity to consume.
And you also.
That is the core.
Yes.
That is the core issue that is affecting Kenyan.
True.
And that's why the parliament and the Chamber of Commerce of Kenya is very corrupt and is very vicious and is very incompetent and is very corrupt and is very...
Yes. Yes. Digi digi.
I cannot go beyond that.
Upige kofi.
Wacha nipumue.
Haya, endelea.
Kenya ingekuwa mbali, sisi tungekuwa tunaishi zaidi ya watu wenye wanaita Switzerland. Kenya ingekuwa mbali zaidi ya Switzerland. But corruption, nepotism, na hii maneno ya ukabila
Wewe. Nimedhani anakimbia tena. Umeshika
hii ni inatuleta nyuma. Ukabila,
Tribalism.
tribalism,
Nepotism. Corruption is
corruption. Wewe Mkenya ungekuwa unaishi zaidi hata mtu wa USA.
Na kwani mimi ndio unaniambia? So ambia watu.
Ungekuwa unaenda wewe Omosh, ungekuwa unaenda na ndege.
Yes, mwambie.
Ambia watu sio mimi.
Mimi ningekuwa naenda na kifaru.
Yes. Kifaru.
Lakini hao wa Kenya, hao watu kama Wetangula, huyu mtu Wetangula huyu, Wetangula, wewe unaijiita speaker. Nani akupatie speaker? Mimi nashangaaga, mimi najiulizaga mbona walipatia mtu kutoka Western speaker? Na sana sana maspika wanatokanga Western. Ati wanapatia mtu kama Wetangula speaker. Anaenda pale katikati ya speaker anasema order. Order, order sir.
Ota. Mala ota. Ota, ota.
Wangepeana hata huyo nani kutoka kule nini Msambweni huko. Wetangula umeuza sana bunge la Kenya. Bunge la Kenya linaonekana is the most corrupt parliament in the world.
And useless.
Useless parliament.
Yes.
Kwani mnapitisha hoja ambazo hazisaidii mtu wa kawaida chini?
Ati wanaume wakulana.
Kama wewe na mimi.
Yes, mwambie.
Kama wewe na mama Buka, kama wewe na potapota.
Yes.
Hata huyu mnyang'anyi alisema mama Boka na potapota wataenda juu. Wako juu sahi. Wako chini. Huyu mnyang'anyi. Hapo hapo. Amejificha huko. Ameenda hivi. Ni mtaji. Ni mtambue. Ni mtambue. Si mnamjua?
Utatekwa.
Si mnamjua? Anaitwa William Samoei Ruto.
Umempata.
Mnyang'anyi. Huyo ndiye ameharibu Kenya. Kibaki alileta kitu inaitwa aggregate demand. Aggregate demand ni kukuchorea grafu hapa. Aggregate demand. Ukienda kwa hiyo grafu inaandikwa hivi.
Chora.
Aggregate demand inachorwa hivi.
Chora hiyo kitu hapo Chora hapo. Chora hapo. Acha chore.
Inachorwa perpendicular ni expenditure na ukija chini hapa ni income.
Weka logo. Yes. Hiyo supply.
Income, when income goes up, your expenditure goes down.
Yes.
Alafu saving inaenda pia juu.
Ah, huyo jamaa amesoma bwana. Hiyo.
That is what you call aggregate demand.
Supply and demand. Unaangusha hizo
Mimi niko kazi.
pigwa. Hii ni iPhone.
Mimi niko kwa Chamber of Commerce.
Unafanya nini hapa?
Commerce.
Wewe huwezi elewa, wewe huwezi elewa.
Huwezi elewa Chamber of Commerce.
Eh.
Nakwambia nikuchorea grafu ya aggregate demand na surplus na vitu kama hiyo.
Wewe ni wa mjengo. Ati wewe ni wa mjengo.
Kenya iko at group A.
Kwani wewe ndio unafanya mjengo peke yako?
Kenya iko chini huko.
Hata mimi nafanya mjengo.
Sasa there is no saving. Yenye unapata unakula tu na unakopa tena. Lakini Amerika wanakula na wanasave.
Yes, true.
When a country is eating and is saving, that country is growing economically. But that country which is just eating what is coming in does not have savings. That country is going down.
Like,
So what's your take? Tukope pesa.
My time, my money or your time.
Tukope pesa. And huku time.
Ah, don't disturb me, my friend. Ask me relevant questions concerning economics.
yes. Eh? Ana point. Yes. Shut him down.
When you ask me economics, I will answer you. Well, let me finish.
Yes, sema
So I am feeling like this.
like that.
The problematic figure in Kenya is that those people who are in the parliament and the president, they are not doing anything. Wako pale tu kudanganya Wakenya na wapate faida yao waende.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Lakini kuendeleza Kenya
Acha amalize.
Sasa atamaliza saa ngapi huyu?
Hakuna point.
Time out, time out.
wewe,
Time out.
Tell him hakuna point.
the next generation, mimi napigania the next generation, muangalie what you call aggregate demand. Hiyo aggregate demand, Kibaki alileta pikipiki zikaenda kwa vijana nyinyi. Vijana mlipata pikipiki?
Ah, hatuna. Unapata bed.
Vijana nyinyi walipata pikipiki?
Hakuna.
Hiyo ilikuwa ni kustimulate economy.
Yes.
Hiyo inaitwa aggregate, pesa izunguke kwa watu. Hiyo faida ikuje juu na serikali ichukue. Lakini huyu anaiba. Anaiba, anaenda nayo. Asante sana.
Kabisa.
Usiende na.